Unajua kuna jambo moja tunaliangalia katika namna ya upangaji wa kimatokeo, kwamba labda anaweza akatumika kupanga matokeo akicheza na timu na mmiliki.
Eh, ndio. Akahusi. Eh, eh,
Vice versa is true.
eh.
Vice versa ndo ukweli. Vilabu vingi vinaogopa mchezaji wao wa mkopo kucheza dhidi yao kwa sababu wanaogopa kukosa matokeo.
Hata kama ni mchezaji mzuri kiasi gani.
Yaani wanaogopa kukosa matokeo. Mchezaji wanayemtoa wanaamini kwamba ana uwezo au ni mchezaji mzuri ambaye anawezekana akasaidia timu yake kupata matokeo dhidi ya timu yao. Na ndio maana wanashikilia kanuni ya kuto kucheza. Kwa sababu ukiangalia taratibu nyingi za vilabu vyetu jinsi vinavyowatoa wachezaji wao kwa mikopo, na mara nyingi wachezaji wanaotolewa kwa mikopo ni wa hizi timu kubwa.
Yeah.
Ni msimu jana tu hapa ndo tumeanza kuona wengine, sijui nani katoa mchezaji kwa mkopo kwenda Singida zaidi ndo, lakini sasa alikuwa kabla hajaanza kuitwa Singida ndo nasikia sijui wachezaji wakaenda EF kwa mkopo na wengine wengine wengine.
Singida nini.
Sasa kwa mfano wale wachezaji wa EF wale waliocheza EF walioenda dirisha dogo walicheza against Fountain Gate, Singida Fountain Gate kwenye mzunguko wa pili kweli. Sasa hapo ndo utakuja kugundua hayo mambo.
Unazungumzia issue ya Singida na Fountain Gate. Sijui wale akina Edgar Mwalimu, eti akina Mwalimu akina Edgar.
Wakina mwalimu wamekuja. Si walianza kwenda kwanza kina Chakei walienda EF
Anasemea season iliyopita
Ah, okay.
last season. Umeelewa eh? Sasa hoja yangu ni kwamba hawa timu nyingi zinahofia kukosa matokeo dhidi ya wachezaji kwa sababu namna wanavyowatoa hao wachezaji hawatoi katika namna ambayo ni sahihi mara nyingi.
kwa njia nzuri
Ya kwamba bwana labda nenda pale au utakapoenda pale labda tunaenda kuangalia ukikua, tunategemea baada ya muda fulani urudi hapa. Mara nyingi inakuwaga ni njia ya kukutoa. Yaani kwamba bwana mlango wako hakutokea kwa sababu hatuwezi kuvunja mkataba sasa, kwa maana kwamba tutalazimika kukulipa fidia. Kwa sababu hatuko tayari kulipa fidia au hatutaki kulipa fidia ya kuvunja mkataba, tunatumia njia ya mkopo ili mkataba wako huo unaendelea kupungua ukiwa unatumikia sehemu nyingine. Kwa hiyo sasa hiyo ndio inakuwa njia yao kukutoa. Na saying so, mchezaji na wachezaji wengi wa Kitanzania mara nyingi huwa hawapendi kwenda kwa mikopo. Ukishaona mchezaji ameenda kwa mkopo, ujue hapo imetumika nguvu kubwa sana, nguvu ya ziada ya kumfanyia akubali kwenda mkopo. Au huyo mchezaji kashasotea sana benchi, kuna sehemu kafikia kasha give up, ndo anaona ngoja niende.
Mm.
Kwa mara nyingi uwaga wanakuwa na ile hamasa ya kwamba nitakapokutana dhidi yao nifanye kitu.
niwaonyeshe,
Sasa hiyo niwaonyeshe, hiyo ndo wao hawaitaki. Hiyo niwaonyeshe, wewe utatuonyesha ukiwa kwenye TV. Yaani wakati nao unatuangalia tukiwashughulikia wenzio ndo utakuwa unatuonyeshea kutokea huko.
yaani
Mpaka wakati utakapokuwa mkataba wako umeisha, utakaponunuliwa kwenda,
itokee kama kipindi kile Simba anacheza na Mtibwa, alafu Jeremia anafanya bonge ya save kwenye penalty, alafu Ndemla anawatandika Simba na wale wachezaji wote wanamilikiwa na Simba.
Eh,
Yaani unafungwa na wachezaji ambao wote ni wa kwako
au unasema hiyo
Wote ni wa kwao.
yani. Hey.
msimu huo unaozungumzia, nadhani Jimson Mwanuke alikosa mchezo wa Mtibwa na Simba msimu ule kwa sababu naye alikuwepo kule kwa
Yeah.
Kwa mkopo.
mkopo. Kwa hiyo anyway, turudi tu katika namna ya kawaida.
Sasa kibongobongo ukionyesha hiyo performance kubwa dhidi ya mwajiri wako mama, ndo sahau kurudi.
eh, eh, eh,
Ndo mambo anazidi kwenda lijojo.
eh.
Hiyo sahau kurudi sasa, bora iwe sahau kurudi na umecheza vizuri.
Ah, mbona mi naona fresh tu. Na nimecheza
Yeah, lakini sahau
Sio kwamba
vizuri kwa sababu mimi siwezi
kurudi.
hauchezi na kurudi haurudi.
kucheza maisha katika timu hii.
Aurudi
Unaona?
Yani sio kwamba kucheza uchezi na kurudi haurudi.
na kurudi aurudi.
Eh, nicheze,
Basi niacheni hata kama sirudi na mimi nicheze vizuri.
Maana Simba katika wachezaji, Simba amekuwa anatoa kwa mikopo wachezaji wengi sana, lakini katika mchezaji ambaye amefanikiwa kurudi ni Duchu peke yake,
nicheze. Eh.
Duchu peke yake.
Ah,
lakini wengine wote waliotoa kwa mkopo hawajarudi tena.
Hajawahi.
eh.
Kwa hiyo hawana hiyo desturi ya kurudisha.
The same hivi kwamba hizi zote Simba Yanga zote yani zikutoka kwa mkopo.
Eh, bana.
Au nani aliyo Yanga nitafutie mchezaji ambaye alienda kwa mkopo hapa hivi karibuni na akarudi.
Akarudi.
Eh,
Ah, yaani
Bora hata Azam wanarudisha
Azam anarudisha na uwaga wanaendaga wale, na mara nyingi Azam anapeleka vijana.
TFC anaenda sehemu nyingi sana.
vijana.
Yeah.
Sasa Azam si wamemtoa kwa mkopo nani?
eh, eh.
Ali Ahmada. Tuone kama atarudi.
Ama alitoa yule Ndara yule.
Ah,
Ndara kuna KMC.
Isa Ndala kurudi tena, lakini Abdalla Heri
eh.
Vijana.
Sebo naye ametoa kwa mkopo.
Ametoka kwa mkopo.
Ngoja tuone kama atarudi.
Na Azam moja ya kijana ambaye
Simba na Yanga hawajawahi kupeana wachezaji kwa mkopo katika kipindi cha hivi karibuni.
Kuuziana kasheshe itakuwa ndo mkopo.
moja ya kijana.